ذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أسانا إليه وحاطر بشفقة قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. Ndugu wa Kiislamu, tutumie wastani wa dakika mbili tatu inshallah kukumbushana jambo la kheri ambalo linatukabili hapo mbele. Leo ikiwa ni mwezi 25, tunakaribia sana kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Taban tulizungumza hivi juzi kuwa huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi mtukufu, na hii ni miezi mitukufu imeongozana mitatu. Kuna watu wakasema basi Ramadhani haipo. Kuna mtu mmoja akaniuliza swali akasema kuwa hii miezi minne Mwenyezi Mungu alosema mitukufu ni miezi ambayo Allah Jalla Jalalu ameharamisha ndani yake kupigana vita toka ameumba mbingu na ardhi, kuwa ni miezi ambayo ni haramu kupigana vita kabisa, imezuiliwa na ilijenga kheri kubwa sana kwa watu waliokuwa wanaishi katika maeneo ya majangwa, hasa hasa kwa upande wa Arabuni na upande wa Maka. Ikawa watu wanaweza kufanya biashara zao na arzaki zao na kheri nyingi sana zikapatikana. Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu na katika miezi mitukufu, na ndani yake kuna siku tukufu ambayo haimo katika siku yoyote zaidi ya kwenye mwezi wa Ramadhani, nayo ni usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo utukufu wa mwezi wa Ramadhani ni utukufu wa aina yake, na utukufu wa hii miezi minne ni utukufu wa aina yake. Utukufu wa miezi minne huu unatofautiana kabisa na utukufu wa mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani ni katika miezi mitukufu, lakini sio hii minne. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili viko tofauti, kwa kuweka wazi hili swala ambalo liliulizwa. Faida ambayo tunataka kuizungumza hapa ni hii sura tuliyosoma, Suratul Fajr, na Mwenyezi Mungu anaapia siku 10 tukufu, nayo ni siku za mwezi wa Dhulhijja, kuanzia mwezi mosi mpaka siku ya Idi. Hizi siku na utukufu wake ni siku 10, na ndizo zilizoapiwa katika Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi anasema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku ambazo kufanya jambo la kheri lolote lile, amalu salih yoyote ile, kufunga, kusoma Qur'ani, kutoa zaka, kukaa itikafu, kufanya jambo lolote kwenye siku hizi, khairun wa ahabbu ila Allah, kuliko siku zozote nyingine katika ulimwengu wa siku 360 na kadhaa katika mwaka mzima. Ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Wakauliza masahaba, ya Rasulullah, hata kama mtu amepigana jihadi fi sabilillah katika siku nyingine zisizokuwa siku hizi, pia siku hizi zitakuwa zina fadhila zaidi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala al-jihad fi sabilillah, hata aliyekuwa kwenye vita katika sabilillah amepigana jihadi, basi pia hawezi kufikia thawabu na ujira wa siku hizi 10, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay, ila yule aliyopigana jihadi kwenye siku nyingine, kwa sababu siku hizi sio siku ambazo zinaruhusiwa kupigana vita, basi kwenye siku nyingine akapigana akaenda yeye na mali yake na nguvu zake na uwezo wake, na asirejee na chochote, si yeye wala mali yake kurudi, huyo fadhila zake itakuwa adhamu ajran, ni fadhila na ujira mkubwa. Ndugu wa Kiislamu, hapa tunaoneshwa kabisa kuwa hizi siku ni siku tukufu sana, ni siku za kheri sana. Nikasema nizizungumzie kabisa kabla hazijafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un lam yakun yada'hunna, vitu vinne alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haviachi katika maisha yake. Miongoni mwa vitu hivyo anahadithia mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema saumu ashri Dhilhijja, funga za siku hizi Dhilhijja, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haachi kabisa kabisa, haachi siku hizi. Siku hizi 9 toka unapoandama mpaka inafika siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam zote hizi alikuwa anafunga.
Na kwa munasaba tu ndio maana tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafuati kule Maka wamesimama hawajasimama. Kuna miaka kadhaa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafika pale Madina kabla ya kufika mwaka wa Fathi Makka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga wala hafati habari za kule, kumeandama mwezi, hakujaandama mwezi kule, wamesimama Arafa hawajasimama, watu walikuwa ni makafiri na washirikina tu. Alichokuwa kikifata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kweli wewe unafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitendo chake, alichokuwa kikifata alikuwa anatizama mwandamo wa mwezi na anakwenda na hesabu yake mpaka 9 na 10 yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiyo siku ya Idi. Na hii takriban bitifaqi ya wanazuoni wote kuwa mwezi unasimama kwa kuandama mwezi, yani mwezi unaingia kwa kuandama ule mwezi wenyewe, na baada ya hapo hesabu ndiyo nafata. Na siku iliyokuwa haramu ya kufunga ni siku ya Ashri Dhilhijja, ile ndiyo haramu ambayo ni siku ya An-Nahr. Sambamba na hayo pana fadhila kubwa za kuja kuchinja. Kwa mtu anayeingia katika mwezi huu na anakusudia kuchinja, basi anatakiwa asiguse nywele yake, asiguse kuche zake, asiguse chochote katika mwili wake, kwa kupunguza nywele, kukata kuche, kufanya hivi, usiguse chochote. Kama unataka kufanya hayo fanya kabisa, lakini ikiingia katika mwezi ukiandama, sunna ni kuwa wewe usiguse chochote mpaka umalize hii na uchinje, na baada ya hapo ndiyo unaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusheni tu na kuhamasisheni kuwa tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja, katika miezi minne mitukufu, na hizi siku 10 ni siku ambazo za kheri na khairati kubwa sana, tusizipoteze. Na kuhusieni sana na kuhusia nafsi yangu, tutumie muda wetu mwingi kukaa msikitini kusoma. Na anasema Ibn Abbas, ma min ayamin a'zamu inda Allahi wala ahab ila Allahi al'amalu fihinna min ayami al-ashr. Anasema Ibn Abbas, hadithi kaipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambazo zina utukufu mkubwa na zinapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu na kufanyia amali za kheri kama siku hizi. Faakthiru fihinna min at-tasbihi wat-tahlili wat-tahmidi wat-takbir. Miongoni mwa ibada kubwa pia inayotakiwa kufanya ni kuwa kila wakati useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Na hii unaweza kuifanya pahali popote, si lazima uwepo msikitini. Unatembea, unakwenda safari zako, unaendesha gari, unaendesha baskeli, umo kwenye kazi zako ambazo hazihusu masuala ya kuzungumza. Si mwandishi wa habari wala si mtoaji taarifa habari, wewe kazi zako ni kazi nyingine, basi kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi tutakuwa tunajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na tutakuwa tumejifungulia milango ya kheri na tutakuwa tumefaidika. Na hizi ni bahati, hatujui kama Mwenyezi Mungu ametuandikia kuishi mpaka mwakani. Kwa hiyo chonde chonde Waislamu, msipoteze fursa hizi na khairati kama hizi. Tuzilee nafsi zetu kwenye ibada hizi, ndiyo nafahati, yani hizi ni miongoni mwa ataya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa waja wake, kawaekea nyakati tofauti ya kuchuma thawabu. Mtu atakuwa almahrum, aliyenyimwa ni yule ambaye atakayepoteza siku zikapita ovyo. Ukiweza kuhitimisha Qur'an basi wewe soma, kama utakuwa ni msomaji basi alhamdulillah. Ukisoma kila siku juzuu 3 kwa muda wa siku 10 utamaliza, na kama utatanguliza juzuu 3 na robo au na nusu au juzuu 4 basi utamaliza uzuri, kwa sababu ashri Dhulhijja zote siku ya sikukuu si aghlabu mtu kupata fursa kiasi hicho, ila mtu aliyekuwa na himma alia ndio anaweza akapata fursa hiyo. Kwa hiyo inshallah tukithirishe, tusipoteze fadhila hizi, kusali usiku vile vile, tujitahidi kwenye khairati. Haya ni mambo ya kheri, inshallah tuyakimbilie. Ya Rabbi tuwafikishe kila la kheri, utujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Naam, nataka kuuliza nini? Alayhi salam.
Anaongea kidogo hapo kuhusu kuchinja na hiyo kukata kucha na
Naam. Naam, tumesema kuwa kwa mtu ambaye anayekusudia kuchinja, basi sunna kuwa toka ukiandama ule mwezi, wewe utakiwi kugusa, kupunguza nywele, kukata kuche, kufanya hivi, usifanye.
nani.
Usifanye. Hii ndio sunna imewekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mfano wa watu wanapokwenda hija kule wakihirimia, wao ni haramu. Kwa upande wanaohirimia kule ni haramu, Yaani akigusa kucha akifanya hivi anawalazimika atoe fidia ya kuchinja na kadhalika. Lakini kwetu sisi ni sunna kuwa tujizuie kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo kama unataka kupunguza sharubu zako, punguza kabisa. Unataka kupunguza nywele zako, punguza kabisa. Lakini wakati huu we ukiingia ile siku ya kuandama mwezi, kwa hiyo mwezi ukiingia na wewe umekusudia kuja kuchinja, na ni sunna kubwa kuchinja, kila mwenye uwezo basi asiguse vitu hivi ila baada ya kumaliza kuswali Idi na kuchinja, hapo ndiyo atagusa. Naam.
Kwa sababu mimi naona yote shida
Hili ni suala la sunna, hakuna cha wasiwasi hapo. Ni kuwa wewe hujapatapo kusikia wala hujapatapo kujua, si suala la wasiwasi. Hili ni jambo la sunna ambao watu wengine hawajui, hawafahamu. Kwa hiyo wasiwasi unaajia kwa sababu hawajui na kuto kujua. Anasema Mtume swalla sallam, innama shifaul ayyi sual, mtu aliyekuwa tiba ya mtu aliyekuwa hajui kitu ni kuuliza. Kwa hiyo jawabu ni hiyo tu. Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.